Wakati maandalizi ya Final JP 2025 Dar es Salaam nchini Tanzania ambayo itafanyika pale Superdome Masaki yakiwa yanaendelea rasmi, Jux ameweza kuwatambulisha Billnass pamoja na Nandy kuwa wasimamizi kwenye harusi yao ambayo itafanyika pale Superdome Masaki ifikapo tarehe 28. Sasa hii ni baada ya Februari kufunga ndoa yao ya kwanza kabisa kwenye upande wa Kiislamu hapa Dar es Salaam. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndio walikuwa wasimamizi kwenye upande huo na walielekea nchini Nigeria. Tulimuona Diamond Platnumz peke yake alikwenda na watu waliweza kumuona akiwa kama msimamizi wa harusi hiyo, na kwenye upande wa kike waliweza kumchagua rafiki yake Pricilla akawa ndo msimamizi wa kike. Yes, sasa baada ya yote hayo inarudi Dar es Salaam na finally Nandy pamoja na Billnass, na wote tunafahamu kwamba hawa ni wanandoa, wamefunga ndoa yao ya Kikristo kabisa na iko halali. Yes, sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Jux ameweza kupost kuwatambulisha rasmi kwamba hawa ndo watakuwa wasimamizi wao, yani matron na patron. Ameweza kuandika, "The countdown has begun. We proud to officially introduce our matron official Nandy and patron Billnass of the JP 2025 Tanzania wedding, true pillars of love, grace and legacy as we prepare to celebrate this unforgettable union. Stay tuned as we unveil more magical moments leading up to our big day." Yes, hata mimi for the first time nilivyoweza kuona video ya Nandy pamoja na Billnass ameweza kuwaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, niliweza kushtuka kidogo na kuweza kujiuliza ni nini kinaendelea, kwa nini Jux ameweza kuwaposti kwenye upande huo, lakini niliposoma caption ndo ndipo nikaelewa ni nini ambacho kinaendelea kwenye video hii. And we are happy to see this na we can't wait kiukweli kuweza kuona ifikapo tarehe 28 mwezi huu pale Superdome Masaki. Na yote kwa yote, ndoa hii ya Jux pamoja na Pricilla imeweza kuja na baraka nyingi na kubwa zaidi kwenye upande wa muziki wa Jux, kwa sababu kwa siku ya leo meneja wake Jux Swagidadi ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram EP ya A Day to Remember imeweza kushika nafasi nyingi sana kwenye top 20 charts za iTunes nchini Nigeria, ambapo ameweza kuandika, "So excited to announce that A Day to Remember is taking over iTunes with multiple songs charting and the EP breaking into the Nigeria iTunes top 20 all within just 24 hours." Yes, kwa masaa 24, na wote tunafahamu tu kwamba Jux ameweza kuiachia EP yake kwa siku ya jana, ambapo ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya jana. Yes, this is a huge achievement for East African music and Juma Jux becomes the first artist from our region to reach this level. Thank you all for this love. This is truly a day to remember. Yes, hii ni siku ya kukumbukwa kwa kweli, kwa sababu imeweza kumfanya Jux kuwa msanii wa kipekee kutoka nchini Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla kuweza kushika nafasi nyingi kwenye charts kubwa za muziki nchini Nigeria. Yes, kwa sababu nchini Nigeria ndio nyumbani kwao Pricilla na huko Jux yuko ugenini. Muziki wa Jux umeweza kupokelewa kwa mapokezi mazuri na makubwa na kuweza kufika nafasi za juu kwenye charts za muziki nchini Nigeria. And we can't wait kiukweli kuweza kuendelea kukupa updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea kuelekea JP 2025. Mimi naitwa Kathed. Please usisahau kusubscribe to our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. Drop your comment, anything kuhusiana na hiki JP 2025, lakini pia muziki wa Jux wewe kama shabiki yake. See you guys in the next one.